Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti hii leo Alhamisi Februari 22, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi kubwa likisema ni vilio kila kona, mgao wa maji, wananchi wa haha kutafuta maji huku bei zikipanda mitaani, mamlaka za maji za banwa kujificha kwenye kivuli cha umeme. Moja kati ya mkazi wa jiji la Dar es Salaam amenukuliwa hapa akieleza, amenukuliwa akisema tumekuwa tukipewa visingizio eti kuna mgao wa umeme ndio sababu ya shida ya maji. Mbona huku kwetu umeme unakatika mara mbili kwa wiki, lakini tunakaa wiki 2 hadi 3 bila maji kutoka. Tunataka maji safi na salama, watu waache visingizio. Hiyo ndio habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi.
Wao wenyewe wanasema kwamba mitambo ambayo ina pump inasukuma au inasaidia kwenye usambazaji wa maji inatumia umeme. Sasa lazima umeme ukiwa haupo basi na yenyewe ina. Sasa sijajua katika huo mgao wa umeme ni kwamba inagusa hadi kwenye hizi taasisi muhimu, ama labda wangeweka kipaumbele kwa mfano kwa shughuli kama za usambazaji wa maji ili zisikwame.
Inakuwa
Sasa sijajua huo mgao wa umeme unaratibiwa vipi kama hadi unaathiri shughuli za usambazaji wa maji, mtu anakuwa hana umeme, hana maji na vitu vimepanda bei, kwa hiyo hali inakuwa tete.
Naam. Haya, taarifa nyingine inasema wakuu wa mikoa na madc watwishwa zigo la sukari. Serikali ikiwaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kushirikiana na bodi ya sukari kutekeleza operesheni ya kukamata na kuchukua hatua dhidi ya wafanyabiashara wa sukari wanaouza juu ya bei. Haya, simulizi ya tabibu aliyevuka mto ya Chagumzo, Sabaya ambwaga tena DPP kortini. Hii ni kule Arusha. Waziri Mkuu DRC ajiuzulu na achagua kubaki mbunge.
Haya, sawa, tukiachana na hiyo tuangalie taarifa nyingine, lakini taarifa hiyo kuhusu kujiuzulu kwa waziri mkuu wa DRC, tutakuwa na uchambuzi, moja kati ya vijana wadogo walioshika nafasi za juu katika taifa hilo la pili kwa ukubwa Afrika. Tutazame Nipashe sasa ambayo inaandika risasi za rindima mgogoro wa ardhi katika ukurasa wa pili, na leo tutazungumza zaidi pia kuhusu ardhi na hii migogoro pia tutaigusia, moja kati ya mambo muhimu tutakayowauliza vigogo wa Wizara ya Ardhi ambao watakuwa hapa hapo baadaye. Uhaba wa sukari ni kaa la moto, marasi kitanzini, kibano wanaohujumu chaja, na zaidi utapata hapo. Na Nchimbi aonya viongozi CCM wasiowajibika. Umi aibana NHIF malipo kwa watoa huduma. Korti yaelezwa askari wa JWTZ alivyotishia bastola apatiwe bilioni 1. Na hapa kuna mazungumzo maalum na mjane wa nyama ya swala asema hakimu aliyemhukumu asilaumiwe. Na biashara ya dawa za kulevya yabainika kwenye masoko. Haya. Na BOT yaonya upatu wa sarafu mtandaoni.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile ambacho kimeandikwa Habari Leo, BOT yatabiri ongezeko ukuaji wa uchumi, uwekezaji, mazingira ya biashara na mvua vyatajwa. Mpango atoa maagizo soko la matunda ya Tanga. TMA asema joto la sasa ni hali ya kawaida. Ni taarifa ambayo utaipata katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili. Lakini TAMISEMI yaagiza wafanya biashara sukari wabanwe. Bwawa la Nyerere kuanza na megawatt 470 gridi ya taifa. Dr. Biteko akemea uzembe ukarabati wa miundombinu na aeleza mabadiliko TANESCO. Wanandoa wapewa hati za pamoja kumiliki ardhi, na kama ambavyo umeeleza hapo baadaye tutagusia pia kuhusiana na masuala ya ardhi. Kwa hivyo utafahamu pia utaratibu wa umiliki na mengi zaidi. Barabara mpya zitakazojengwa Dar es Salaam zatajwa. Slaa ajitosa migogoro ya ardhi mikoa mitano. Benki ya Dunia yaahidi fedha ujenzi wa SGR, na Dr. Mwinyi aita wananchi fursa za utalii na ateua waziri.
Haya, sawa, tuangalie sasa gazeti lingine baada ya Habari Leo. Majira linaandika neema bwawa la Mwalimu Nyerere mwezi ujao, Samia kubariki jukwaa la kodi na uwekezaji, na ziko taarifa nyingine ambazo utazipata hapa katika gazeti la Majira, lakini hizo ndio kubwa. Tukiachana na Majira, tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Gazeti la Uhuru linaandika mambo ya iva bwawa la Mwalimu Nyerere. Makamu wa Rais Dr. Mpango asema mwezi ujao mashine mbili za kuzalisha umeme zitazinduliwa rasmi. Atoa maagizo kwa RC Kindamba kuhakikisha wananchi wanatunza mazingira kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini taarifa nyingine, Dr. Biteko ahimiza ukarabati wa miundombinu katika hilo hilo la kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Benki ya Dunia yaahidi fedha ujenzi mradi wa SGR. Kasi ya Rais Dr. Mwinyi kukuza utalii Zanzibar. Mchengerwa asema wanaohujumu upatikanaji wa sukari wadakwe. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yafichua siri ZRA kukusanya bilioni 421. Mbeto aanika faida lukuki ziara Rais Dr. Samia nje. Wazazi yaonya wabezao safari za Rais Dr. Samia. Bila shaka hii ni jumuiya ya wazazi.
Naam, kutoka Uhuru tuangalie kwa muktasari Zanzibar Leo kubwa. Dr. Mwinyi asema tutaimarisha sekta ya utalii, taasisi zilipe madeni, shirika la magazeti, wawakilishi wakieleza hayo. Sharif kuapishwa leo, watalii 73,468 waliingia nchini Januari. Marekani yapinga azimio la kusitisha mapigano Gaza. Haya ndio ambayo utayapata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ambavyo tunakamilisha hivi.